Naam, kama kawaida upo kabisa.
Heri kabisa. Sema upo. Kongole kwanza kwa ushindi wa leo.
Asante sana kwa sababu katika kiwanja kilichokuwa kigumu katika mechi za Young Africans Sports Club kilikuwa ni hiki.
Samuyo hiki.
Hiki ni cha Isamuyo.
JKT Samuyo.
Kwa Yanga, yani michezo kwa Yanga kilikuwa ni hiki kiwanja.
Hiki kigumu sana.
Na yani tulikuwa tuje kupata goli yani hata mara moja, yani ni sare ya bila bila.
Je, kushinda hapa.
Lakini kwa surprise ya kwanza tumeanza na Simba tukapata goli 2-2 hapa. Tukatoka 2-2 tukasema kwamba huu uwanja tunauweza. Uwanja tunauweza, ni halali yetu.
Na uwezo.
Tukasema kwamba si nani TFF amepanga tukutane na JKT hapa. Tunakuja tumejipanga. Kwa hiyo wana Yanga African Sports Club tulitoka nyumbani tukiwa tumejipanga kusema kwamba tunaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo kwamba inakuaga ishikiki kwenye uwanja wake, na tunaenda kutoka na ushindi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi wa goli 2-0.
Bwana, haikuwa rahisi, nilishuhudia mkondo wa kwanza, goli la kwanza vijana walipata kujifunga, lakini goli la pili Mudathir Yahya Abbas alikamilisha pasi nzuri ya Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Mnasemaje wananchi, mnaiona ile project ambayo aliitibua Dodoma Jiji sasa imekwenda kupatikana kwenye viwanja vya mazoezi?
Yani hapo hapo ndo watu yani niseme wana Yanga ndo wapate kuelewa kwamba mchezo ni mpira wa makosa. Kwamba unapokosea lazima kitu kitokee, kwamba Mwamnyeto alikosea na kweli akajiadhibu, lakini tuseme kwamba lakini sasa vile vitendo vilivyotokea kwenye na alikosea akajiadhibu, na tuseme kwamba yote kwa yote wameona kwamba mpira ni mchezo wa makosa, na kwamba na wenyewe wamekosea wamejiadhibu wenyewe.
Mwamnyeto alikosea?
Kwa hiyo unasema kwamba unapokuwa unacheza mpira usitegemee kusema kwamba unataka kufunga tu, na kwamba hata kukosea unaweza ukajifunga vile vile.
Makosa yapo.
Kwa hiyo sisi wana Yanga kama wana Yanga sisi tulimsamehe pale pale. Yaani kama wana Yanga baada ya Dodoma Jiji mpira kuisha tukamsamehe Mwamnyeto pale pale, hatukuendelea tena na lawama.
Mkamsamehe pale pale.
Pale pale mpira baada ya mpira kuisha, kwamba yaliyopita yamepita, tugange yajayo.
Pale pale alisha pale.
Na ndo haya yameshaanza kutokea kwamba watu wanajifunga.
Makosa yapo.
Bwana Kijila alijifunga mechi na Yanga na Simba.
Makosa yapo.
Kidani yule pale alijifunga na Fountain Gate. Nani anaitwa yule wa Simba?
Chasabu.
Chasambi.
Kawaida, kawaida.
Kwa ni kawaida. Ni kawaida. Kwa unaposema kwamba mpira ni mchezo wa makosa, makosa yenyewe ndo kama haya. Usifikiri labda makosa ni kujikwaa uanguke, hapana.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Young Africans baada ya mchezo wa hii leo. Pengine kuna dalili zozote na taa yoyote ambayo imewashwa na Young Africans na mnaona kuna mnaelekea kwenye ile nchi yenu ya ahadi ambayo mliipanga msimu huu?
Na imani kwamba bosi wetu kashaongea akasema kwamba Yanga bingwa, mimi nani nibishe? Kwa hiyo mimi ni kutimiza tu na kushikilia msumari pale pale alipougongelea. Kwa hiyo kina maana kwamba GSM amesema Yanga bingwa, Yanga ni bingwa, kwa sababu ukiangalia ladha ya NBC tunayo sisi, ladha ya CRDB tunayo sisi. Kwa hiyo kuiachia kwa kiurahisi rahisi ni kwamba ni jambo ambalo haliwezekaniki. Sisi Yanga Afrika tutatetea ubingwa mpaka mwisho, yani tutashikilia ili tone litashikiliwa mpaka mwisho.
Ni ngumu.
Ili tone tutalishikilia mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Na sio kwamba Yanga Afrika unapokuwa unaona kabisa kwamba mechi zimebaki 6 au 7, kila mechi kwetu sisi ni fainali.
Baada ya Lakini mnaona magoli ya Chama huko?
Magoli yamefanyaje?
Ya Chama Clatous.
Yamefanyaje?
Chama.
Yamefanyaje?
Chama mimi nayaona magoli yake.
Yamefanyaje?
Kuna ile kona na
Kama ipi?
Umesikia? Magoli ya Chama nayaona.
Kama ipi?
saizi wametangaza.
Wametangazaje?
Wewe unachobisha nini?
Wamesema twende taratibu basi.
Nisikilize. Magoli ya nafasi ya pili watajifurahisha wao. Lakini mimi nafurahisha magoli ya kuchukua ubingwa, kwa sababu nataka nikuulize swali.
Wewe.
Hivi lile goli la Chama linazidi la Zimbwe pale KMC?
Chama mimi namkubali sana.
Ngoja kwanza. Subiri bana, subiri wa sikia mzee Mashuka.
Wewe kuna Chama aloifunga Yanga
Yaani kuna magoli
Mimi Yanga.
hapa.
nani?
Eh.
Kuna Chama aloifunga Yanga hapa.
Ya ile pale ni kwamba ningeona ni kitu cha ajabu angeondoka na pointi 3.
Kuna Chama ya kona.
Ningeona goli la ajabu. Lakini kwa sababu mechi ilienda sare.
Mpaka CNN na msemaji wao akaambiwa kuna magoli mengine yanakuja.
CNN huyo huyo msemaji kwamba ni mnafiki kwanza, msemaji ni mnafiki, si ndio alisema kwamba Chama anawafelisha kwenye mashindano ya kimataifa?
Subiri. Mzee wa mashuka ongea kifootball, subiri.
So ngoja kwanza Kiwale, hatuwezi kugombana, tu bora tugombane.
Hapa tutagombana. Tutagombana mpaka asubuhi.
Kiwale Ahmed Ally alisema kwamba Chama wameona na wafelisha katika mashindano ya klabu bingwa.
Nini?
Au hakuongea?
Sikiliza. Kuteleza sio kuanguka.
Mi Yanga, mi Yanga.
Sasa
Na ulimi hauna mfupa.
Ila Chama namkubali.
Subiri, subiri. Chama, magoli ya Chama. Hapo cha kwanza atakiwa ujue magoli
Umeelewa?
hebu kwanza
Nisikize mimi.
mazuri yote.
jifunike shuka kwanza.
Hamna shida.
Nisikize mimi.
Magoli mazuri yote yanatoka Simba.
Mi Yanga.
Magoli mazuri yote na magoli bora. Kumbuka kuna mtu anaitwa Sako alifunga magoli mazuri yote.
Sijai kumpinga Chama mimi. Nikwambia labda ukweli, sawa?
Sasa Chama amefungulia kufunga magoli mazuri. Lile goli alofunga Chama, nenda kalitafuta kwenye football duniani. Hakuna.
Wewe bwana wewe.
Kaka, nimetoka Mera.
Hakuna goli la vile watu wanapiga
Hebu.
Nimepata shida Chama, sawa?
acrobatic, lakini ile goli la Chama ni amegeuka na mpira.
Nimepata shida bure.
Msikie kwanza huyu ndugu yako unasema?